Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali itawasaidia watahiniwa wote kote nchini na kuhakikisha kuwa mpito wa 100%. Akiongea katika shule ya msingi ya Kikuyu Township iliyoko eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, alikoshuhudia kuanza rasmi kwa mitihani ya kitaifa ya darasa la 8 na gredi ya 6 leo asubuhi, Rais Ruto aliwahakikishia watahiniwa kuwa watasaidiwa na serikali na taifa kwa jumla na kuwa kuna nafasi za kutosha shuleni.
Watahiniwa wa darasa la 8 na wale wa darasa la 6 walianza mitihani yao ya kitaifa leo asubuhi kote nchini, huku maafisa wa Wizara ya Elimu na wasimamizi wa mitihani wakijitokeza katika vituo vya usambazaji wa karatasi za mitihani.
There is no child in Kenya who will not have a place to move on and to progress their education into the next level. That is the confidence I want you. That is the confidence I want every child in Kenya, every candidate today to know that as they go into this exam, there is an opportunity for each and every one of you.
Akiongea baada ya kushuhudia kuanza kwa mitihani hiyo katika shule ya msingi ya St George's jijini Nairobi, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi alitoa wito kwa wanafunzi kujitahidi kutia fora katika mtihani hiyo, akisema kuwa serikali imejitolea kuhakikisha wanafunzi wote wanapata elimu bora. Aidha, alisisitiza kuhusu uadilifu wa mitihani hiyo, akisema ni lazima uzingatiwe.
We are actually partnering with the Department of Education to show that we all want the integrity of our exams to be upheld and to be beyond reproach.
Maoni yake yaliungwa mkono na waziri wa ulinzi Aden Duale aliyesema kuwa uadilifu wa mitihani ya kitaifa lazima ulindwe.
The exams will be free, fair, and integrity will be very high. And anybody who tries to bring or to mess up with the integrity of the examinations, other security agencies led by the DCI and other arms of government are on the watch out to see nobody plays any monkey business with the integrity of our examination.
Duale alisema hayo katika shule ya msingi ya Kahawa Garrison jijini Nairobi alikoshuhudia ufunguzi wa karatasi za mitihani kwa watahiniwa 165 wa KCPE na 172 wa KPSEA. Hili ndilo kundi la mwisho la wanafunzi watakaofanya mtihani wa KCPE katika mfumo wa 844 ambapo zaidi ya wanafunzi milioni 1.4 wamesajiliwa. Wanafunzi zaidi ya milioni 1.2 wanafanya mtihani wa KPSEA. Jacqueline Macharia, Kurunzi Mashinani.